ZumaridiNews TV.
Unabii kwa ajili ya Tanzania. Neno hili la kinabii lilitolewa na Miss Lavon Chandra kutoka USA tarehe 4 Julai 2008. Bwana amenituma kuja katika nchi hii kuleta unabii wake na kuukabidhi. Neno la unabii huu ni mahusus kwa maaskofu. Jueni, asema Bwana wa majeshi, niko karibu kuja katika nchi hii kwa njia ambayo ardhi haijawahi kuona. Jaji wa majaji wote amejia kiti chake kwa niaba ya watu wake. Maombi na maombezi mengi yamenifikia katika kiti changu cha enzi, hivyo muda umefika mimi kuja kutawala. Nitaitikisa nchi hii, asema Bwana. Nitatikisa misingi isipokuwa ile iliyojengwa katika neno langu. Nitapindua viti vya mabaraza yote. Nitatikisa mifumo yote ya kisiasa. Nitawaondoa katika muda wa saa moja wale wote ambao sio wangu, na nitaweka wana wa Mungu katika viti vyote vya mabaraza yao. Baadhi yao watadhihirishwa, watawekwa wazi, baadhi yao watajiondoa wenyewe na wengine watakufa. Nchi hii itapata rais ambaye ni mwanangu mteule. Yatakuwepo machafuko, lakini ujue yale ninayoyasema yatakuwa. Kumbuka, vita vyenu si juu ya mwili na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita ni ya Bwana. Nitatuma maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya malaika wangu katika nchi hii, na hata sasa wameanza kuingia. Wametumwa kufuatia kilio kinachokuja katika kiti changu cha enzi cha utawala. Hao malaika wako wengi katika watakatifu kuliko wale kati ya wale waovu. Hawa jeshi la malaika watawasaidia wakati wa matetemeko yatakapoanza. Msiogope, mtakuwa katika ulinzi wa kimungu. Tanzania itajulikana kote duniani kwa jinsi itakavyofunikwa na utukufu wa Mungu kutoka juu kabisa hadi chini kabisa. Tanzania itajulikana kwa jinsi itakavyofanikiwa katika maendeleo yaliyo katika nchi kwa ajili ya watu wangu, kwa sababu ninazo hazina zilizofichwa katika ardhi ya nchi ambazo zitagunduliwa. Nimeficha hazina hizi hadi muda huu kwa ajili ya watakatifu. Fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Kile kilichofichwa kitafunuliwa, palipokuwa ukiwa yataonekana maendeleo. Hili pia litadhihirisha utukufu wangu, utukufu wa Mungu mkuu, kutoka kaskazini hadi kusini, tena kutoka mashariki hadi magharibi. Nitafukua visima vya maji na vito vitatokea mahali palipokuwa pakavu sana, kwa sababu yale nitakayoyafanya yatapumbaza wenye hekima wa nchi. Lile lililoonekana haliwezekani litawezekana. Kilichokuwa hakizai tunda sasa kitakuwa na matunda, tena yatakaa sana. Kwa maana hapa Tanzania patastawi kama mahali penye maji mengi sana, asema Bwana aishiye. Kwa maana nitafanya mambo mazuri mengi, yatasimuliwa kote duniani, yataonekana katika vyombo vya habari kitaifa, Dunia itasikia habari za ishara na miujiza nitafanya katika nchi hii, kwa sababu watu wangu wameniomba. Nitatembelea viti vya kisiasa pia, na katika usiku mmoja nitawatembelea wanasiasa katika ndoto, asema Bwana Mungu mwenye enzi. Baadhi watanisikiliza, wale ambao hawatanisikiliza viti vyao vitapinduliwa na kubadilishwa. Hofu ya Mungu itawaangukia. Chunguza na kutazama. Kile ambacho nitasema kitatokea hakika. Kisha nitawatembelea maaskofu katika nchi hii, maana nitafanya jambo jipya. Nitawamiminia maono mapya. Wataweza kusikia tena kwa uzuri neno anenalo Bwana. Nitawaita manabii wangu kutoka pande nne za upepo waje kuwapulizia watu wangu. Nimetangaza kuwa majira mapya, majira katika muda wake, yatakayowezesha tena kutembea katika mto wa kinabii. Watatembelewa na malaika, wajumbe kutoka mbinguni. Watawaletea mikakati ya Mungu na kuwaonyesha mikakati ya yule mwovu. Nitawaita manabii wangu wajitokeze na kukusanyika pamoja. Watakuwa tarumbeta zangu katika nchi. Watakuwa na upako utakaoachilia juu ya watakatifu wa nchi. Wengi hawataonekana wa kiroho kwa mtazamo kwa kiulimwengu. Kumbuka, asema Bwana mwenye enzi, mimi siangalii mtu kwa nje, ila moyo wake. Kutakuwepo na nafasi za wazi za manabii hawa kusema katika maisha ya watu walio katika nafasi za kisiasa. Hii pia ni yangu. Nitasababisha mahali pa juu katika nchi hii kupinduliwa na kuangushwa katika malango ya nchi. Nitaketi katika viti vya malango ya nchi hii, asema Bwana. Nitatawala katika nchi hii. Mimi ni mfalme wa wafalme, kama ambavyo nimeiponya miji yote, asema Bwana wa majeshi, ndivyo nitakavyoponya nchi yote. Madhabahu yote ya kuzimu yatabomolewa na madhabahu mpya zitakazotumika kwa ibada zitajengwa na watu wa nchi hii. Nitang'oa, nitapindua na kujenga nchi itakayojulikana kwa utukufu wa Mungu. Nitakusanya maaskofu wangu walioitwa. Watamiminika maaskofu wangu kwa jinsi ambayo itawaleta huru kwa kila mmoja. Upako nitakaomimina juu ya vichwa vyao utaharibu kwanza zile nira zilizowafunga, zile nira ambazo zimewafanya wasijiamini na kuwafanya kuwa waoga kiasi cha kusababisha mashindano na kuoneana wivu katika utumishi. Jambo la pili, katika mioyo yao maaskofu wameoneana wivu kwa kuumizana wao kwa wao, na hata mimi kwa roho wangu wataponywa. Nitakuwa katika kusanyiko la maaskofu, ndipo nitakapowamwagia roho wangu. Nitawakusanya maaskofu pamoja na manabii, nami nitawaunganisha katika mioyo yao kuwa kitu kimoja. Nitawaachilia kama tai warukavyo juu ya nchi, watatembea kama mmoja katika umoja mkamilifu. Hawatakuwa na mambo ya kikanisa kama ambavyo imezoeleka. Haitaonekana kitu chochote katika kurasa za historia kitakachoweza kulinganishwa na nitakachokifanya. Maaskofu watahudumu pamoja na manabii, wala hakuna chochote kitakachozuia neno la Bwana kutoka vinywani mwao. Katika kusanyiko hili tarumbeta saba zitalia, ndipo roho saba za Mungu zitashuka kwa nguvu juu ya nchi. Hili pia ni langu, Na nimekwisha tangazwa. Kwa maana nitawaondoa baadhi katika nafasi zao na kuweka wale waliosema, Bwana nipo hapa, sio kwa ajili ya kujenga umaarufu wangu na jina langu, bali jina lako pekee. Wengi wana hali ya uungu, ila wanazikataa nguvu zangu. Hivyo viti vyao vitapinduliwa. Wanasema wameitwa nami, lakini nasema wanajidanganya wenyewe. Ingawa kuna wakati walitembea nami, ila si sasa. Wamebadilika. Wamebadilisha utukufu wangu, wamechukua utukufu wa mwanadamu. Wameanguka katika mitego ya kujitafutia umaarufu na kujulikana. Wanajidanganya. Wameugusa utukufu wangu na sasa wataondolewa. Nitapindua na kuangusha kila aina ya kiburi na majivuno. Hii nitafanya sio katika siasa na jumuiya tu, bali katika vile vilivyoinuliwa kanisani ambavyo sio vyangu. Wengi watumishi wangu wameingia katika njia hii na wamehudumu madhabahuni pangu huku wakiwa wamerudi nyuma. Ni lazima waanguke magotini, wajinyenyekeshe na kutubu. Hii ni kwa sababu siku yangu ya hukumu imekuja. Haiwezekani kusogezwa mbele. Hatuwezi kuukataa ukweli kwa kuwa utatugharimu sana. Mimi nina shauku zaidi na roho zenu, sio umaarufu wenu. Heri niwaweke wazi sasa kuliko nafsi zenu ziende jehanamu. Ni wale wanyenyekevu, wanyenyekevu tu ndio watakaoingia katika ufalme wangu, asema Bwana, jaji wa majaji wote. Katika kusanyiko hili nitamwaga roho yangu ya neema na maombi, ndipo wana wangu wa kiume na kike watafungiwa katika utukufu wa neema yangu. Hili halitakuwa kusanyiko la wote walio katika nchi, bali litakuwa kusanyiko la makuhani na manabii. 2,000 watakuja, na hapo nitamwaga kutoka mikono yangu mwenyewe mafuta mazuri ya utukufu wa siku za mwisho kwa ajili ya nchi hii Tanzania. Neno hili la kinabii lililetwa na Lavon Chandler. Neno hili la kinabii limetafsiriwa na Godfrey Lema. Tarehe ya neno hili la kinabii ilitolewa tarehe 4 Julai 2008. Tarehe ya kutafsiri tarehe 15 Oktoba 2008. Na mimi niliyeweka maneno katika unabii huu, jina langu ni Eric Audax, na hii ni Promova TV.
Nao karibu mfalme. Karibu, karibu, karibu. Endelea kutuliza akili yako, tayari anaingia. Karibu baba yetu. Anza kuabudisha. Tuliza akili yako kabisa. Karibu baba. Tuliza akili yako. Nikuabudu. Baba karibu, baba karibu. Karibu baba yetu. Karibu baba, karibu. Tayari anaingia, abudu katika roho. Tayari anaingia, tayari. Tayari anaingia na nguvu ya ajabu. Tayari achilia roho yako. Tayari anaingia. Nikuabudu. Nikufahamu. Tayari anaingia ndani ya hekalu. Endelea kuabudu, endelea kuabudu. Tayari anaingia na nguvu tayari. Tayari ameingia ndani ya hekalu. Karibu baba, karibu baba. Tayari anaingia tayari. Tayari anaingia, tayari anaingia. Imba, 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 tuone sauti. Imba, imba.
Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tukae kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wetu.
Liwe mtawala wa dunia nzima. Ahimidiwe baba yetu Mfalme Zumaridi. Amen. Naomba tukae na jina lake libarikiwe sana. Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa neema ya upendeleo kunikirimia neema kwa siku ya leo kukanyaga madhabahu hii takatifu kabisa, nikiwa mzima, afya njema, nikiwa nalipigania agano la saba lijulikane duniani. Sema amina, Bwana mfalme. Ninayo furaha kubwa mbele za Mungu wa majeshi aliyenikirimia neema ya kulibeba agano zito, agano gumu, agano zito. Lakini Mungu amenipa neema ya kulibeba agano hili. Agano alinijua vyema kwamba naweza kulifikisha, na ndiyo maana akanipatia agano la saba. Sema amina, Bwana mfalme. Si kwa akili ya kibinadamu, si kwa ujanja wala si kwa elimu, bali kwa uweza wa Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu huyu hapa, Mfalme Zumaridi. Hili agano sio mchezo hili. Hili ni agano zito kweli kweli. Ni agano gumu na ni zito, na ina mapito, lina majaribu, lina mikiki mikiki. Atukuzwe mfalme. Lakini nimelibeba, niko vizuri kabisa, niko comfortable. Say amen, Bwana mfalme. Sema amina, watumishi wa Mungu. Kwa nina amani kubwa hata kukirimia kubeba agano zito. Hili ni agano zito. Yesu alilia. Sasa hili ni zaidi ya yeye. Yeye yake ilikuwa gumu, ilikuwa zito, akalia machozi. Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu nileke chake. Unafikiri mchezo wewe? Paka kusema hivyo mwamba, umwamba ulisheki. Eloi, Eloi lama sabakitani. Mungu wangu nileke chake baba. Nileke chake. Ukoma alihitaji usoji. Huku anamwaga machozi, analia kwa ugumu wa agano. Sasa hilo lilikuwa la sita, la saba. Hiyo lilimliza, lilimyumbisha fahamu, lakini la sita. Lakini ufahamu uliyumba, lakini agano la ngapi? La sita. Sasa la kufunga dunia. Limejaa uasi, limejaa usaliti, limejaa uzinzi, limejaa laana. Wanadamu wameishi ndani ya laana kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Limejaa uongo. Agano hivi, waongo wamekombolewa hivi, wazinzi hivi, walevi mpaka ulevi akauache, umeongea mpaka umekoma hivi. Yule mfalme sema wachawi ndio funga mauzo. Wachawi ni agano. Hili agano wachawi ndio funga kazi sasa. Sasa abaloki bingekeri. Agano kwa kweli kwa Yesu palikuwa na wachawi kama hao kweli humu. Hamna Yesu kwa kweli hapana. Kwa Yesu palikuwa hapana wachawi wengi kama hili agano lina wachawi. Wewe mwetu mtu anakuambia tukuze mfalme zaidi mchawi. Yule mfalme zaidi ina wachawi wengi ili agano. Sasa hapa tunaona tu wachawi watesa dunia. Hapo unamkomboa mmoja salamu wa pili mchawi, mmoja salamu wa pili mchawi, mmoja salamu au unakosa salamu wote, unakosa salamu wote, chawi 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 chawi.
Sasa ndio agano la mwisho sasa. Unaambiwa kunja hapo Zumaridi mpaka wawe chapati hao walainike, uchawi wauache. Na uchawi ndio unazaa maroho machafu. Unaona? Ndio unazaa maroho nini? Machafu, boloki, mamizimu. Ni agano mtumishi Kefa. Tuna kazi. Mamizimu, kuabudu mizimu ya makabila limejaa ili agano. Sasa yale yote yatoke ndani ya fahamu za nani? Za watu. Hebu niambie. Niambie. Usaliti nao upo, umetulia. Agano la saba hili limejaa usaliti. Limejaa usaliti. Limejaa uasi. Limejaa kwanza wa kuanzia Bohani mpaka hapa wapo waisee mna roho pana. Mungu awashike. Awashike Zumaridi. Kuanzia Bohani mwaka 2012, 11 mpaka hapa leo mwaka 2020 mpo. Aise, ni kwa neema ya mfalme Zumaridi. Ni kwa neema ya mfalme Zumaridi. Mpaka leo upo. Mpaka umengenda kukatoboa na Zumaridi tu. Ayule mfalme. Hili agano lina mambo mengi. Lakini kwa neema ya mfalme alirudi nyuma. Linaenda mpaka limefikia hapa. Halirudi. Na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba hata lijae usaliti, hata lijae uasi, lakini alirudi nini? Nyuma. Inasonga wapi? Mbele. Piga makofi pale mwanangu. Shangilia mfalme Zumaridi. Sio mchezo. Unakuta mtu umemtendea kabisa jambo kubwa, umemtendea, ameponda, amenini, yani anakuwa ni mtu wa kushuhudia tu yeye. Pale kuna Mungu yeye amekaa. Amekuwa ni tochi ya kumulika yeye nguvu zake. Kageuzwa kwa ni tochi. Pale Mungu yupo kabisa, nenda. Mimi nilifanywa hivi bwana. Yule ni Mungu. Mimi nakwambia wala hutachelewa. Wakati Aisha kaasi. Aisha akaa nyumbani, aenda dini zingine. Hapo anasema pale kuna Mungu. Kwa hiyo wewe huko hapo unapoenda kuna nani sasa? Lakini shetani amefunga fahamu. Ayule mfalme. Kwa hiyo agano tunapepea nalo hivyo inakuja inafika sasa. Sasa wale roho saliti ndio wanaanza kulia. Ayule mfalme. Wasaliti wanaanza kufanyaje? Wanaanza kulia. Lazima maumivu utayapata. Sasa hivi wametupatia maumivu sisi, tunaumia. Lakini na wenyewe inakuja maumivu ya milele, ya milele, ya milele. Mwambie jirani yako ya milele. Mwambie jirani yako usiombe uasi au usaliti. Usiombe kuasi au kusaliti. Utapata maumivu ya milele. Utapata maumivu ya leo unamuumiza Zumaridi. Leo unamuumiza baba yetu Zumaridi. Analia kwa ajili yako, umemwasi. Kesho unaumia wewe milele. Machozi ya Zumaridi utayalipa. Machozi ya Zumaridi utayalipa. Say amen. Say amen. Songeni mbele. Mwambie jirani yako, baba anasema songa mbele. Baba anasema tumefika. Baba anasema songa mbele. Hii hatua iliyobaki hapa, songa mbele. Mwambie kaza buti. Lolote lisikudondoshe. Lolote lisikuyumbishe. Maana tumefika kwenye malipo.
Songa mbele. Usimwangalie aliyedondoka. Muache adondoke. Anakimbilia maumivu ya milele. Anakimbilia majuto ya milele. Tetea roho yako. Tetea roho yako, mwambie. Tetea karama yako, mwambie. Tetea karama, mwambie. Utadaiwa. Utaitoa hesabu. Utaitoa hesabu. Usiposikia haya, utatoa hesabu yake. Usiposikia haya, songa mbele. Simama kiume. Wote mpaka mikoani. Tunawaambia wote, huu ni wakati wa kujipigania. Tunaliendea kombe la ushindi wa dunia. Tunaliendea kombe la ushindi wa dunia. Songa, songa, songa. Songa mama. Songa baba. Usigeuke nyuma. Hili ni agano la Mungu wa kweli. Limekuja kwa habari ya ulimwengu mzima kuitengeneza imani moja. Dunia yote imani moja. Kama Mungu alivyo mmoja, kama Roho alivyo mmoja, kama kiongozi alivyo mmoja, ndivyo tunakwenda kufanya dunia nzima kuwa kitu kimoja. Ndivyo tunavyokwenda kuwa dunia nzima kitu kimoja. Kuwa dunia nzima kitu kimoja. Songa, songa, songa. Songa, songa, songa. Tetea roho yako. Tetea roho yako. Tetea karama yako. Tetea utumishi wako. Barikiwe na Mfalme Zumaridi. Piga makofi na nderemo. Mpigie makofi Zumaridi ya Bwana. Amen. Mungu azimeweza tubariki sana watumishi wa Mungu. Ina maana kusema hayo. Hamna kitu nasema kina maana mimi. Sema amina Bwana Mfalme.
Tumeshawekwa juu tayari, ila bado sisi hatujajielewa, lakini tayari tumeshawekwa. Ukiwa na Mungu vumilia. Siku zote anayevumilia huwa anakula mbivu. Lakini usipovumilia hawezi ukala matunda. Matunda yanatokana na uvumilivu. Leo ukipanda leo mihogo hautakula leo. Kama nipande leo kwa sababu na njaa, kesho nivune vile. Kwa sababu na njaa nipande muhogo, kesho niingie shambani nivune vile. Hamna, utasubiri mpaka mwaka mzima mihogo ive. Anyiwe mfalme, utakaa mpaka mwaka mihogo mpaka ive, ichipue, ianze mizizi, mzizi utoke, uwe ujitengeneze, uwe muhogo. Sio mwaka. Mwaka ndio nakuja kuvuna kwanza nini? Kula. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Kwenye uvumilivu hapo ndivyo kwenye matusi ya watu. Kwenye kuvumilia ili upate chakula kiive uanze kulipwa, ndio kwenye maneno. Kumbe Mungu yeye anajua tu, wewe mwanangu endelea kusonga. Hata waseme hao, hata watukane, hata wakutukane, hata wakuasi, waache wakuache, waache, wakuache waondoke, watukane wasiaki, waache. Ya songa. Chakula hicho hapo. Haleluya mfalme. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Sasa leo angalia. Leo kweli, leo hao wanamtafuta mfalme kweli jamani. Mimi Zumaridi leo, mimi Zumaridi mfalme Mungu, mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu. Kweli. Hivi kweli kweli niingia akilini. Lakini kwa sababu wakati wa Mungu umefika. Yule mfalme. Songa, uvumilivu hula mbivu. Zumaridi mimi ni mfalme, nisingekuwa na uvumilivu hapa nisingefika. Na hapa kwanza ningekuwa nimeshakata tamaa. Kufika leo mpaka watu wakubwa wananiheshimu. Ni kwa sababu nimevumilia kwa Mungu. Kama ningekuwa napata yale majanga makubwa nakimbia, Mungu angenifikisha hapa. Lakini sio nakoma. Tetea imani yako. Amen. Simama. Siku zote majaribu ni mtaji. Siku zote. Ukijaribiwa ndio patamu, ukiumia ndio patamu, ndio kwenye mafanikio. Ape sifa mfano. Sasa ukiigusa kidogo tunaanza, sasa Mungu gani? Mungu umeshamtukana Mungu. Wewe utaenda mteremko, wewe umebeba nguvu ya Mungu. Utaenda tu mteremko tu from there tu uteleze tu. Umebeba kitu cha thamani. Mtu yoyote akivaa hata hereni tu, hereni za ujazo za hizi zikawa zimejaa, mkibaka atakutafuta kukata sikio kwa sababu umevaa dhahabu. Anaitaka dhahabu hiyo. Kwa shetani anaitafuta dhahabu uliyopokea wewe. Umepokea Mungu, Mungu ni zaidi ya dhahabu. Kwa lazima majaribu yatokee ili dhahabu iondoke. Amen, watumishi wa Mungu. Lazima mapito, lazima mikiki mikiki. Simama tu. Litokee hili, wewe endelea kusonga. Litokee hili, wewe songa. Mungu hawezi kumzihaki. Hata kama likitokea gumu, ujue mbele kuna zuri. Umeelewa tu Mungu? Jifunzeni kabisa. Likitokea gumu hapa, likatokea gumu mpaka ukayumba fahamu, ujue mbele kuna kizuri kinakuja. Sema mimi na maana mfalme Zumaridi. Sema mimi na maana mfalme Zumaridi. Ujue mbele kuna manukato yanakuja kukuosha. Likitokea Kinakuja, chema kinakuja. Lisipokuja baya mbele hamna kitu. Lisipokuja baya, nakwambia mbele hamna. Lakini likija baya, ujue mbele kuna zuri. Sema ndio watumishi wa Mungu. Songa kabisa. Tena tuna Mungu. Tuna Mungu. Kwa Mungu tuliye naye lazima utukufu wake uonekane kwetu. Tunajiamini. Hata jana nimeweka kipindi hapa watumishi wa Mungu wasionekane. Nimeweka leo kipindi hapa. Nimeongea kwa ujasiri wote na natafuta mtandaoni. Nimeongea kwa ujasiri wote na wenyewe wakaongea. Atukuzwe mfalme zaidi. Kwa ujasiri. Si eti mtu unaanguka. Mungu huyu anayeongea. Ikija baya jua kuna jema. Unalala njaa ujue kesho unakula mpaka utaacha chakula. Ujue kesho utakula mpaka utaacha nini? Chakula. Sio unalala juu unaanza Mungu gani? Mungu gani? Unaziba riziki yako ya kesho wewe. Unaziba riziki unapokuwa unaongea ongea, acha. Mimi nilikuwa nalala njaa mfano zaidi. Na mtoto nanyonyesha Devi. Na lala na shinda, na lala na shinda mpaka maziwa yanaisha nini? Yanaisha maziwa humu hayatoki. Mtoto akivuta analia, unampa maji kunywa wewe. Tusonge mbele sisi. Lakini leo mtoto yupo India. Haya, mimi vyakula familia nazozilisha mimi, yani ni nyingi mno, hazihesabiki. Zinakula, lakini mwanzo mimi nilikuwa nashinda nini? Njaa. Bibi Ushindi alikuwa anashinda nini? Njaa. Bibi Ushindi anakula nacho nini? Taka. Umeona? Kwa kipindi cha yale maisha magumu ambayo nayapitia yalikuwa yanatengeneza maisha ya leo. Mungu alikuwa anatengeneza maisha ambayo leo nayaishi na bado hayajafika. Hii ni serusi tu. Magumu yanapompata mwanadamu. Nimefuta kazi kuna Mungu. Hasa Mungu amefuta kazi. Mungu je, kuna kazi nyingine amekuandalia? Je, kama hapo kuna bomu utakuja kulipukiwa? Yeye Mungu ameliona au hajaliona? Una mtu wewe unamtukana Mungu? Wewe unaangalia tu huyu nani huyu Mtanzania huyu aliyekuwa ameng'ang'ania kupanda haisi. Haisi ikamfukuza ikamtema. Anaangalia kumwaga apande, haisi imemtema. Anaangalia kupanda, haisi imemtema. Haya mbele yake. Sika ajali na sehemu aliyokuwa amekaa aliona ndala. Yule mtu alikuwa chapati kafa. Alikufa yeye. Mungu akamtoa pale akamwaisha, wewe unaenda kufa. Akaingia ndani ya konda. Lakini yeye alibeba, jamani nisaidie tu. Toka hapa wewe, toka. Unaangalia kufa. Leo anavaa miwani hivyo. Leo anapiga suti hivyo. Hivi kweli ile siku anashuhudia hapo baba, si mlimuona jamani? Alipokuwa na hali chafu mbaya isaita. Nani angemtongoza akamkubalia? Sasa hivi huyu hapa angalia jinsi ilivyo soft. Muone Mungu sasa. Ndio ungekufa wewe. Kumbe Mungu anajua kesho ya mwanadamu. Tusiwe watu wa kulalamika, acha kulalamika. Mungu anajua kesho yako. Sayama. Leo mfanyakazi wa TRA atukuzwe mfalme. Hivi alikutana na mtu huyu, si mfanyakazi wa TRA. Lakini alipokuwa anasikia na shule amevaa ndala hapa, mimi nakumbuka. Anashuhudia na ndala zake yuko hapa madhabahuni, amevaa shati imepauka, suruali imepauka, Jumapili anashuhudia hapa ambacho Mungu amemtendea. Leo angalia suti. Sasa hivi mwendo wewe kumuona kanisani kavaa nguo za kawaida, ni suti tu. Ajue mfalme Swahili. Kwa Mungu alijua kwamba huyu anaenda kufa na ana haja naye huyu. Na itaje nitumikie na haja naye. Mungu akaingia ndani ya konda akamfukuza huyu. Lakini yeye akang'ang'ania na 17,000 yake, anang'ang'ania aende. Konda amekataa, yeye alisema toka. Nisaidie, toka. Konda akabidi akaona sasa huyu atoke, akachukua mzigo toa nje. Akatafuta tu mzigo wake. Akadai akasema kwa sababu mzigo umeshushwa, naye akabidi ashuke mzigo, afuate mzigo akashuka kwenye gari. Yeye akawa ameng'ang'ania kwenye gari. Kang'ang'ania afe. Kwa magumu yanapompata mwanadamu, kuna mema mbele. Hakuna mema Mfalme Zumaridi. Kubali kuumia leo ili kesho ulipwe. Unayemwabudu ni Mungu kabisa. Hapa no discussion. No discussion kwa mfalme Zumaridi. Hakuna mjadala, huyu ni Mungu. Najiamini mno mimi. Nishaambia mimi kama sio Mungu nife kesho mimi kama sina Mungu wa kweli. Sifi. Kila mmoja atembelee imani. Kila mmoja atembelee imani. Sasa wewe umemiliki leo utukufu mkubwa kama huu ambao tunaungojea. Alafu unataka tuishi maisha mazuri huku. Wakati kesho Mama Spora anakwenda kuwa Mama Spora kweli. Mama Spora kweli. Mama Spora kweli. Mvumilivu hula mbivu. Kubali mbegu iliyopandwa ndani yako yote. Amen. Yote. Ili ubarikiwe na Mungu. Sio wewe unataka tu mazuri tu. Huyu si ni Mungu huyu. Kumbuka kipindi hujamjua Mungu ulikuwa na maagano ya kichawi. Kumbuka hayo. Ulikuwa na laana za mizimu ya ukoo wenu wa familia. Kumbuka hayo. Ulitukuza mizimu. Kumbuka hayo. Ulienda kupalilia makaburi ambayo hakuna mtu, kuna msukule, kuna ngomba, ukajungamanisha. Kumbuka hayo. Kumbuka hayo. Ukoo. Ukoo kuna vikao ya ukoo. Tunaenda kupalilia makaburi ya wenzetu waliotangulia. Kumbe ndani mo hamna mtu aliyetangulia. Aliyetangulia kuna ngomba. Mtu mnaenda kupalilia kaburi, mtu yuko kuzimu, unashikiwa pale pale. Kumbuka hiyo. Kumbuka hayo yote. Kwamba yote ni vigingi. Kwa lazima Mungu avivunje kwanza akupe baraka za harari. Kumbuka. Mnapalilia makaburi mpaka leo mnapalilia makaburi wengine ambao hamna akili, mnashaambiwa acha. Unaenda kupalilia mtu, wewe una hakika mtu amekufa. Humo kwenye kaburi unajua kuna mtu. Mtu kabeba msukule alafu unapalilia. Unaenda kupalilia nini kama ujungamanishi? Hizo kamba kuja kuzikata sasa upate baraka za Mungu lazima zikatwe kwanza. Wajua mfano. Kumbuka mizimu uliyoiabudu. Uliabudu mizimu na ukaiabudu ukaipa na mtama zumari. Mliabudu mizimu. Yote ni maufalme ya giza ambayo mliishi nayo. Wewe mwenyewe ulikuwa umeshabobea kwa waganga. Kumbuka, kwa lazima kwanza utakaswe. Amen. Lazima ufanyiwe utakaso. Utolewe maagano, uvunjiwe makafara, utajiri wako ni umiliki wa madawa. Tembea na ilizi kwenye pochi. Kila leo unaenda kwa makaburi ya watu waliokufa zamani. Kwa hiyo lazima uwe na laana za zamani. Kwenye makaburi ya watu huko. Mizimu yangu unaita mwenyewe mizimu unaiita. Mizimu ya upande wa baba na mama na waita mnibariki. Mizimu ya upande unageuka tena huko. Mizimu ya nani inaita mnibariki. Mizimu ya njooni. Unaita mizimu ije kwako wewe, unaijua mizimu wewe? Sasa ukifika wakati wa Mungu umekuja kwa Mungu vikiisha vile sasa unaanza mbona kipindi kwa shetani ilikuwa nabarikiwa? Si unaita mizimu. Sasa lazima Mungu akutolee hiyo hali. Anakutolea hiyo hali, kubali tu. Ukipata 500 ya kula sema asante, ukipata 2000 ya kula sema asante, ukipata kodi nyumba sema asante. Maana upo kwenye utakaso, unafanyiwa deliver. Unatakaswa. Zikija kutua baraka zake Baba, hakuna mjadala wa shetani kurudisha nyuma. Tayari umebarikiwa, umebarikiwa, umeoshwa. Sasa wewe uko kama hii suti, baba yenyewe labda uko kama suti hii, kupitia mizimu umeiabudu, unazidi kuchafuka tu kwenye roho yako. Sasa unachafuka tu, unazidi kuchafuka, umeenda kwa makaburi, umepalilia makaburi, unazidi kujirundikia uchafu kama hivi katika ulimwengu wa nini huo? Ulimwengu wa roho. Umeshakuwa na giza kama hivi. Alafu nataka tu ukifika tu kwa Mungu uvike suti ya hivi.
Alafu ije kwenye hii. Yaani Mungu tayari akubariki tu, afike tena kukubariki. Afike kukubalisha hii kwa juu ya hii. Lazima kwanza Mungu atoe hii. Amen. Atoe vazi chafu. Atoe machale, atoe marungu, atoe takataka zote ulizokuwa umejiungamanisha na mizimu ya babu, mama, manini yote. Kuabudu majoka, atoe vazi hilo hili. Kisha kuvike hili. Ili kusudi hili lisichafue hii. Ukibarikiwa unabarikiwa moja kwa moja. Amen. Sema mimi na Bwana mfalme. Kwa unakaa, unatulia, unaanza kufanyiwa usafi. Unapata neno, huwa ni usafi. Unapata maandalizi, huwa ni usafi. Wewe umetembea waganga na waganga, wengine umeshalala nao waganga. Umeshiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hilo ni agano la hatari hilo. Hapo watatu tufike tumekubarikiwa. Wewe. Hata watumishi wa Baba. Lazima utolewe takataka. Haya, umeabudu makanisa mangapi? Haya makanisa unaamini kama kuna Mungu pale? Ulipoabudu ukajiungamanisha na sadaka ukatoa. KKT Roma katapila ile kifutu, kama ni joka ni kifutu Roma. Kifutura. Ukaabudu pale kifutu. Hebu niambie, katika wewe umevaa mavazi mangapi machafu? Au ufike tufanyiwe baraka. Unafika kwa nachukua tu maji tu maji. Unajua pia kikombe cha maji kuna nini pale kiroho? Kile kikombe cha maji ukiingia tu hivi, ukiingia tu hivi hivi, hapo hujaingia kule ndani. Na ni mkono huu kanisa zima. Kanisa zima la Roma tembea. Kale kadude kale ka maji hivi kako sehemu hii. Mkono huu unachoga. Toro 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 unaabudu pale. Unamwabudu nani pale? Hey. Leo ni Alhamisi ya kuosha miguu, unapiga miguu yako. Unaoshwa. Unajua hapo unafanywa nini? Katika ulimwengu wa roho. Haya, ile kitendo cha tu tu yale mamoshi. Unapiga. Na utenda Mtakatifu Yesu Kristo. Mtakatifu. Mtakatifu. Mtakatifu tuombee tu mtakatifu. Mtakatifu na tutatenda mafuta. Unavuta yale maubani. Unajua kuna nini unafanywa hapo? Haya, mara mstari zile ile ya mkesha, lazima mishumaa zile lazima taa. Panakuwa usiku giza ti, wote mnakuwa gizani. Mungu ni gizani. Wazimi taa. Sisi lazima kata kwa gizani wote. Sasa unajua hapo, unajua kuna agano gani inafanyika ule muda. Ule muda ambao lazima taa pale kwa giza zima. Wote ndio kama mnaangalia watu muungano wote giza. Kuna kitu gani kinafanyika hapo katika roho umekaa na wewe? Wote kuzimu kule kujuu. Na usiku kule chini. Hapo ufike tu uanze kubarikiwa. Lazima yatoke hayo yote. Yatoke, uzaliwe upya. Uzaliwe upya. Uzaliwe upya. Roho yako izaliwe upya. Sema mimi na Bwana Mfalme. Nikodemo alienda kwa Yesu akamwambia, nifanye nini nimwone Mungu? Nikodemo alikuwa kiongozi wa dini, lakini aliona mwanga kwa Yesu Kristo. Alipoona mwanga kwa Yesu akawatoroka wenzake. Mafarisayo, Masadukayo, viongozi wa dini wakubwa. Hakuwaaga, akawatoroka, akaenda kivyake kwa Yesu. Toche kikaboje. Akafika akamuuliza Yesu, nifanye nini nimwone Mungu? Nikodemo huyo. Yesu akamwambiaje? Zaliwa upya. Kubali kuzaliwa kwa mara ya pili, ndipo utakamuona Mungu. Nikodemo akajua arudi kwenye mama yake alishoge rangi kono ingie kono. Alafu abialiwe hange. Ndio akajua hivyo kama azaliwe mara pili arudi tena tumboni. Kumbe anaambiwa atolewe ile itikadi ya imani aliyokuwa nayo. Sio imani ya kweli.
Kuna kitu hapo. Kubali uoze kwanza. Oza. Uoze kwanza kisha uote. Umeelewa? Kubali fanyaje? Kubali kuoza. Oza kwanza. Yaani kubali kuacha kila kitu kife ndani yako. Kife. Kama ni imani kwa baba ife. Ndio kuoza. Kisha nioteshe imani yangu mpya ndani yako. Ndipo utamwona Mungu. Akaambiwa hivi, upepo huvuma upendapo. Aliambiwa na Yesu. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yesu anamwambia nani? Nikodemo. Na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Sasa wewe umezaliwa kwa mwili, umepata mafundisho ya kibinadamu yamechafua roho yako. Unatakiwa uje hapa nikuzae kwa roho, ndipo nipande mbegu ndani yangu ya kiroho, ndipo muone Mungu. Kama hujakubali kufa, bado hujamuona Mungu. Kwa hata hapa mtu kama hajakubali kufa, hajamuona Mungu. Ufe uoze, sio kufa kimwili. Mtumishi kusema ninywe sumu nife nimuone Mungu. Mnakumbuka kama wale wa Kenya wale walienda kumuona Yesu shambani, wakaenda wakafa kwanza. Wao chamalali hakufufuka. Si mnakumbuka wale wa Kenya walikufa kule? Eti muone Yesu akaitokezea kuzimu, jamaa akampa umaarufu mkubwa. Ayule mfano kufa ni kwamba kitu ambacho hakimpendezi Mungu, ambacho umekibeba kife ndani yako, kioze. Kioze, kife. Kama ni unakunywa pombe, yaani hiyo tabia ife, ndio maana kuoza. Kama ni mzinzi, uzinzi uoze ndani yako, ufe. Kama ni uongo, uongo ni shetani, ufe na uoze. Kama ulikuwa unaabudu miungu kule nje, hutaki kukuja hapa, unakuja hapa saa 5 hapa, saa 12:30, unaanzia kule. Kwenye nge, unaita kwenye roho, unaanza kule. Alafu unakuja tena huku sasa kwenye maombi. Kwenye msaada wa maombi. Asubuhi saa 12:30 unakimbia kule kwenye shetani. Oza. Kubali kuoza. Oza yote yafe. Imani zote ambayo ya Mungu ife ndani yako, ioze, inuke. Ijumaa niliwafundisha hapa, unapoenda shambani kupanda mbegu, ili mbegu ile yote lazima kwanza inaoza. Walimaji tuko hapa? Lazima kwanza ifanye, ikioza ndio inachipua. Lakini ukiipanda alafu na kesho ukienda vitu viko ndio kuangalia haijaoza, haiwezi kuchipua mpaka ioze kwanza. Ikioza ndio inatoa mche. Kama haijaoza mche haitoki. Ndivyo ilivyo. Watu wote ambao tumemjua Mungu wa Israeli lazima tabia zioze ili Mungu achipue ndani yetu. Haleluya! Haleluya! Mauchawi yaoze, mauganga tukubali kuyaacha, mapombe tukubali yaoze, mauzinzi, mauongo, mauasherati tukubali kila yaoze, ndipo ule mche wa Mungu, ile mbegu iliyopandwa ya Mungu ndio inaanza kustawi ndani yako. Hiyo tunapeleka duniani. Kama hujakubali kuoza, kama hujakubali kuoza, hauwezi ukaota kitu ndani yako cha kimungu. Hata kama ungepokea kitu cha utawala ukakaa, umepokea zingine, haki yote kitaotaje pachafu? Yaani uzinzi ndani yako umekataa, wewe una vazi umevalishwa, uzinzi uko pale pale. Umekaa kwenye kiti, uongo pale pale. Umekaa kwenye kiti cha utawala, bado tamaa za mwili ziko pale pale. Sasa wewe unafikiri kwamba utamwona Mungu? Utamwona Mungu? Sisi wenzao tulikubali kuoza. Tulikubali kugeuka moja kwa moja. Tukasema liwalo na nini na liwe. Ayule mfalme Israeli. Liwalo na nini na liwe. Tukakubali kuoza. Tukaoza. Tukageuka. Hatukugeuka tena kuangalia. Tuligeuka. Hey, miaka 23 chuchu ziko hivyo nangu. Nikageuka. Nikageuka moja kwa moja kwa Mungu.
Ndio hizi mbaya hizo za kusumbua watu wazazi. Lakini mimi nikageuka. Nikasema dunia ina kitu gani? Nimeshapata watoto wawili hawa, dunia kitu gani? Imenipa faida gani mimi? Sitaki kabisa tena. Kumbe ni Mungu alikuwa amefikia wakati wake kufanya mambo yake ndani yangu. Nikaikinai dunia ndipo nikaweza. Lakini nilikuwa nafanya huku naenda nakunywa kapombe. Huku na nani? Huku naenda kwa mchepuko. Je, Zumaridi ni Bwana. Huku na watoroka naenda Nigeria. Zumaridi ni Bwana. Huku na watoroka naenda Marekani. Mara kama ni tiketi za Marekani nilikuwa nakatiwa. Mtu mimi nikatia tiketi njoo sina nini nini. Njoo bwana huku. Nielewa tamaa ya hela. Nilikuwa nimeshaenda Marekani, nimeshaenda South Africa, nilikuwa nimeshaenda wapi? Mara nilikuwa natafuta huko kote nipeleke injili kote huko. Lakini kwa sababu sina tamaa, naenda kwa tamko, kwa kuongozwa naye Baba. Hivi mtu kabisa Mungu, yani mtu akutafutie visa kabisa, kila kitu akutafutie, halafu tukatae tu tena Marekani. Kwa wazungu. Ukipata wazungu hata 20 tu, wewe ni tajiri. Yaani waongozi wazungu 20 tu wanatosha. Waongozi walioshiba wanono 20. Yaani wewe ukija huku ni bilionea. Leo nakala watu wakija wote zaidi ya 2000 wakija wote humu. Watoto wa mfalme Zumaridi. Halafu 2000 hiyo, alafu weka tu 20 wazungu. Wanawazidi wale 2000. Na ndio mfalme Zumaridi. Lakini sikuangalia kwamba niende nje. Niliangalia kwamba hao watawacha na nani? Na mna pia sauti ya Mungu haijaniambia niende nje leo. Naenda kwa sauti, naongozwa na sauti ya Mungu. Sema mimi na Bwana mfalme. Kwa watumishi wa Baba tunakoelekea kwenda peleka injili ya Mungu wa Zumaridi. Tukubali kwanza kuoza. Kubali muoze, ozeni. Ili ile miche iliyopandwa ndani yenu yote mkaweze. Hamtakaa mkaweza kama mjakubali kuoza. Mimi nawaambia watumishi wa Baba, mimi ni mzazi mwema. Mimi na kundi kubwa ambalo la kunisimamia mimi na kazi kaenda vizuri. Sio kama chini mkishindwa kama tashindwa agano, agano alishindwi. Nina kundi kubwa limetulia pale. Ambalo limeoza. Limeoza kabisa na limekufa likaoza na mche ukaota. Umeelewa eh? Kubali kuoza. Ozeni. Amen. Kubali kuozesha yale mabaya yanayozuia utukufu wa Mungu katika maisha yako. Kubali yaoze ndani yako. Amina. Kubali yaoze ndani yako. Kubali, mimi nawaambia wapendwa wangu, kubalini. Usiwe mtu wa kusimama tu hivi, unashauriwa utaki. Hasa utampataje Mungu wa mtumishi? Mungu ana masharti yake. Kama mtu anaenda kwa mganga, anapewa masharti. Akiyakosea masharti apati. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa Mungu kuna masharti. Sheria za Mungu ukizishika, Mungu yuko karibu mno watumishi, hata ngozi iko mbali. Alihihendo usema. Hey. Mungu yuko karibu. Tunatengwa na uso wa Mungu kwa sababu tumeng'ang'ania asili. Mungu anakaa mbele sisi. Tumeng'ang'ania tabia za asili. Tumeng'ang'ania tabia ambazo Mungu zina akiangalia anatuona sisi ni wachafu. Na ndio maana nguvu yake inakaa mbele sisi. Nguvu ya maana kitakachokusaidia wewe ni nguvu. Nguvu. Sasa ile nguvu ya Mungu ya kukutoa pale ulipo kupeleka juu inakuwa ndani yako na shake inapelea. Kwa sababu gani? Kuna kitu ndani yako kimesimama kinachozuia utukufu wa Mungu. Kwa nafikiri unapoenda kule, tunakoenda sasa kule sasa hivi duniani ambako Mungu ametuahidi tunaenda huko. Kama ndani yako hujaoza, unafikiri utaenda kuweza? Utaenda kuweza wewe? Utaenda kuweza? Huwezi kuweza. Kinachomfanya mwanadamu aweze ni ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kinachokufanya wewe ufundishe, uhubiri, uanze kula baraka za Mungu ni ule ufalme wa Mungu ukae ndani yako.
Wapi? Utakao kuongoza wewe. Utakaye kwa ufalme. Wewe ndio wa kwanza kwa muongo. Hata kwa mfalme tu wa Mungu wa Zumaridi unakuja unamdanganya mfalme. Baba, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani unajua unaongea na mwanadamu tunamdanganya mfalme. Yaani uongo mpaka kwa mfalme. Hapo tunataka niende duniani kufanya kazi ya Mungu. Umemdanganya mpaka mfalme. Ina maana uongo ulio kisiri mpaka kwa Mungu. Ozeni. Amen. Ponyekeni, ombeni. Mwambieni Zumaridi atoe asili. Atoe tabia za asili. Aziponde ili mfaulu. La sivyo watatumika wenzetu watapeleka injili. Sisi tutaenda, tutarudishwa. Tutarudishwa. Tutashindwa. Maana kinachotuongoza ni roho. Na roho kaiba chafu. Ndio maana tunaambiwa oza. Hivi hiki kipindi ambacho kimebakia hiki. Tuoze tu. Kwa Mungu kioza hata leo kusema nimeacha hata leo tu. Ukajikata hata leo kusema mimi sasa hivi sitaki, Mungu nisaidie, ukafaulu. Tayari. Mungu anakutumia. Amina ya watumishi wa Mungu. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. KUBALI kuoza. Ili mbegu yote oza. Ili harage yote lioze. Alitakuletea maharage hapo. Kuna maharage menda? Yameisha. Mahindi una? Niletee mahindi. Karanga? Leta na karanga. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sema amina wana mfalme. Sema amina kanisa zima. Tunataka Mungu achipue vitu vya zamani ambavyo ametupa vikatende. Kwa lazima tukufundishe, tukupe semina ili kusudi vitu vilivyopandwa ndani yako vikatende maajabu makubwa na utukufu mkubwa katika maisha yako. Amina, haleluya. Anakuwa baba, nimefika mimi. Nimefika mimi. Nakurudia tu kukwambia. Utakuja kumlaumu wewe akija kufika akifanya hivi, utamlaumu nini? Yaani ule muda anaokuachia achia ule ndio muda anaokusubirishia wewe, anakutazama wewe, maana anataka ukubariki, anataka na wewe kufanya kuwa mtu wa ajabu, anataka na wewe ukamtangaze, asije akala hasara bure ukala wewe miaka mingi hapa. Sema mimi na maana mfalme sema hivi. Maana mimi nimesema, mimi nimeshawaambia, mimi yale mengine yote anatuambia yanatokea tunayaona hivi. Anatenda yanatokea tunayaona hivi. Hapa ni maana ya kuangalia wewe sasa, wewe mtenda kazi. Kuna ujumbe utakuja tuweke hapo usikilize. Ambao ameusema Mungu na akautolea mfano. Sema mimi na maana mfano. Kila mmoja anataka akatumike na ana kiu. Kila mmoja tuliokaa hapa hatuna kiu. Kila mmoja ana kiu. Anataka na ana kiu. Sasa kama unataka na una kiu, oza. Sawa? Oza. Upande wa familia una mume una mke, wote mnapaswa kuoza, muelewane. Muelewane kabisa kwenye ndoa zenu humo. Muelewane ili shetani akose njia ya kuingia katikati yenu. Yaani muelewane kati ya mke na mume ambao mnamjua Zumaridi. Muishi maisha ya maelewano ili shetani akose mlango, akose njia ya kuweza kusumbua utumishi wako, ya kusumbua karama yako. Mwelewano. Na mwamke kuomba wote, sio baba na koroma, mama ndio anaomba peke yake. Wewe niombee bwana, mimi nimechoka bwana. Umechoka? Umechoka wewe? Hamna kukoroma hapa. Wewe mwambie inuka tuombe. Nachoka kati tuko safarini hapa tunaelekea kwenye paradiso. Atukuze mfano. Omba. Shetani anatolewa kwa maombi. Shetani anavunjwa kwa maombi na neno. Roho yako imejaa neno, imejaa upako na neno na maombi. Ni sana simu.
Simu inajaa vocha, inajaa moto. Vocha ni neno, moto ni maombi. Ndipo unapata mawasiliano mazuri, mnapokea simu. Sema amina mama mfalme. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Vaa msuli wa imani. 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 Kwa jina la Yesu. Mzee Paulo na mke wako mwelewane. Sawa mzee Paulo na mke wako mnaelewana vizuri. Kila mtu anakaa na mke wake vizuri, mnaelewana. Lakini yako mnapishana pishana mnapishana, haya bana mimi sina ni bana. Alafu wote mnamjua Zumaridi, mnampa shetani mlango wa kuwashika, na motoni mtakwenda wenyewe, mtaangamia. Jehanamu mtachomwa, takatazwa. Mchezo wewe. Ogopa sana ziwa la moto. Mbinguni unaingia na tiketi. Hawezi kupanda basi la kwenda Dar es Salaam una tiketi, unashushwa njiani. Mbona tiketi hapa? Unakaa kwenye kiti. Kuna tiketi, unaita usanii hapa. Shuka. Hata kama ni Msumbiji utashushiwa hata wapi. Teremshwa kwa kunaanza kutangatanga huko. Tiketi ya kwenda katika ufalme ni karama yako. Sehemu yako ambayo unafanya kazi ya ufalme, hiyo ndio tiketi yako. Wewe ni mzee wa kanisa, tiketi hiyo mwanangu ya kuingia mbinguni, kicheze mchezea mbingu. Si utume, tiketi. Si unabii, tiketi. Tiketi. Simama hapo hapo. Au unaniogopa? Mbona umeleta mengi hivi? Tunataka kula hapa. Tumishi. Atukuze mfalme. Nashika mbegu hizi. Sasa niko shambani. Atukuze mfalme. Niko wapi? Niko shamba. Sawa? Niko shamba sasa. Niko shamba. Niko shamba hapa. Hapa niko shambani. Sawa tumishi? Niko shambani. Niko shamba hapa. Sasa napanda. Napanda shamba mbegu hizo. Unaona tunapolia kachala. Kachala. Napanda shamba, niko shamba. Haya, leta karanga. Niko shambani napanda. Yaani hapa nikitoka hapa utagombana tu karanga za chini. Sasa tupunje tutagombana tupunje tutawaini tu. Hamna kitu hata moja. Hapa niko shamba nafanyaje? Napanda. Hii ni shamba langu napanda sasa. Maana huko mshaniita. Kisha huu ni mfano mkubwa sana Bwana kupa hapa. Niko shamba hapa. Sasa kaweke. Niko shambani, nimelima, nimepanda. Nimelima, nisikie sasa. Nimelima na nimepanda. Ukae mtachukua baadaye. Nimelima, nimefanyaje? Nimepanda. Sasa ili mbegu ioze sasa. Ili mbegu iote ambayo nimeipanda shambani. Ili yote hii mbegu, mvua inataka hiyo ije, si ndio? Mvua ni neno. Lazima mvua iende kamwagilizie, ikanyunyizie shambani. Mvua ni neno. Nimeshapanda mbegu. Nimepanda kama ni karama, nimepanda ndani yako. Amen. Nimepanda kama ni karama ya uimbaji, kama ya unabii, kama uinjilisti, kama ya walimu, si karama ya nini, ni ya utume, nimeipanda ndani yako. Kile kinachotakiwa kuja ije mvua. Amen. Inyeshe. Mvua ni neno. Tayari ikishakuja mvua, ile mbegu sasa ambayo nimeipanda inatakiwa ifanyaje? Ianze kuota. Na ili Simpi Mungu utukufu. Tayari nimepanda mbegu nikaleta mvua. Atukuzwe mfalme Israeli. Nimepanda mbegu nikaleta nini? Nikaleta mvua. Sasa vile vilivyomo sasa ndani yako vinatakiwa vifanyaje? Vioze. Vikishaoza kisha nikirudi shambani kesho tu. Kesho tu. Nimepanda leo. Kesho nikirudi na mvua ikinyesha. Nimepanda leo, mvua ikanyesha. Nikienda kesho nikianza kuangaza hivi nakuta tumepasuka tu mahindi tu. Umeelewa eh? Kesho nakuta tumeshapasuka. Tumeoza au tumefanyaje? Tumepasuka. Tumeanza tukamche kadogo kanaanza kuota kile kamche. Kale kamche kanakoota ndani yako ukakakua, ukakalinda, kakakua, ukanapalilia. Amen. Unapalilia. Kupalilia ni sana kuhusu kipindi. Unapohudhuria semina, unahudhuria Jumatano, Ijumaa, Jumapili kanisani, hapo unaweka palizi kwenye mche ambao umeanza kuota. Maana ukija semina utasikia kuna roho ambayo inakusumbua. Unashangaa roho inakusumbua wewe, mimi naifundisha huko. Atukuzwe mfalme Israeli. Hapa sio mtawala. Ile roho ambayo iko ndani yako unashangaa nimeisema. Unashangaa kwa labda utegesi wapi, ukifika tu hivi unashangaa. Wengine natoka gesi mnakuja hapa. Hapo hiyo ni palizi. Palizi. Hapo utatetemeka sema, Mungu wangu amejuaje nimekwanza nimekoma. Ile mbegu inaendelea kuota ndani yako. Wengine mkamu mnakopeshana pesa mnatapeliana, unaguswa. Sio umesikia neno? Ndiye neno linazidi kutoa ule uchafu ndani yako. Unanielewa? Ule mti unazidi, ule mti unazidi kufanyaje? Kukua. Ile karama. Karama ndio imebeba baraka zako. Karama imebeba utukufu wa Mungu. Karama imebeba majibu, malipo. Malipo yako. Umeelewa? Ule mti unazidi kukua. Ukikua unakuja unaanza kama ni mti, kama ni mahindi inazaa watoto. Si ndio? Inazaa watoto. Maana kuzaa watoto kwamba kumbe wewe leo unapopandiwa mbegu hivi na inaota sasa, inafikia hatua unakwenda kuzaa watoto kule, unakwenda kuwahubiri, unakwenda kuwafundisha, unakwenda kuwapandia mbegu na unapandia mbegu. Sema amen, haleluya. Na wale watoto ambao wamezaliwa kwenye ule mche, wale watoto ambao wamezaliwa kwenye mche, wewe ndio utaenda kuvuna, unaanza kula. Wewe mwenye shamba umeenda kupanda, ukishapanda yule mche ukatoa watoto, unaanza kuvuna na kula. Wewe ndio unaenda kuvuna, unaanza kula wewe. Baraka zako ziko shambani kwako. Yule mfalme, unakula, unaneemeka kwa sababu umelitunza shamba. Shamba umelitunza ukalipalilia kwa wakati. Kupalilia ni kuondoa tabia mbaya kupitia neno la Mungu. Tabia zote za kidunia. Hapo ndio mtu yuko shambani anapalilia, anatoa. Maana usipopalilia hauwezi kuvuna. Wala mazao mle hawezi kutoka, yataunguzwa na majani. Majani tabia yako. Kwa ile mbegu inafia mle, inazingirwa na majani. Ile mbegu isizungukwe na majani, toa. Wewe njoo bora kama ni mpunga wewe kutolea ili upate pumzi, uzidi kuota, uzidi kuvuna, uanze kula. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Sasa nani hapa ambaye hataki kuvuna? Na mavuno tumeshakaribia kwenda kuyavuna. Wewe unatakiwa kuvuna sasa hivi uanze kula. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kama ni mche ndani yako, kama bado una magugu, hapa unapofundisha ndio unatoa magugu ndani yako. Sema kweli.
Yesu aliwaambia wanafunzi, mpanzi alienda kupanda mbegu. Mbegu nyingine ilidondokea katika udongo mzuri, nyingine mbaya ikasongwa na miiba ikafa. Ikafanya ikafa. Sasa sisi mbegu haitiki hivi hapa, na ndio maana tunakufundisha, tunakuelekeza iwe na uchungu, kama shamba limepandwa mazao kama haya, ili yachipue, lazima urudi pale shambani upalilie. Kupalilia imani kuja hapa kusikia mafundisho. Ile neno unapolisikia, ile tabia yako inazidi kuondoka ndani yako. Kama ni uzinzi, unazidi kuondoka. Kama nini, uchafu wote ambao umezunguka utumishi wako, unauziba utumishi usipate pumzi. Kama ni unabii unakufa, walimu unakufa, uchungaji unakufa, utume unakufa, maana umesongwa, umezungukwa na vitu vya kidunia. Vikitolewa vile vitu, ile karama inapumua, inachanua. Mwisho wa siku sasa miche inaota. Kama ni machungwa, unaanza kula machungwa. Kama ulipanda mbegu ya chungwa, itafikia hata chungwa itaota. Kama ulipanda mbegu ya embe, itafikia mbegu sasa maembe itakuja. Kama ni mbegu ya nini? Mbegu ya mapera, itafikia hata pera inaota. Kama ni mbegu ya hoho, hoho itaota. Kama ni mbegu ya nini, zote zitaota. Unaanza kuchukua ile tunda unakula. Unakula. Kile tunda unakula. Sasa ndio wakati wa kwenda kula matunda, ndio huu hapa. Ndio unasafishwa wewe. Atukuze mfalme. Umefika wakati wa kwenda kuchukua tunda, unaanza kula tunda la kukaa muda mrefu kanisani kwenye ibada, unafundishwa, unajua acha hiki. Kama hauachi, ni sana mtu aliyepanda mbegu, ile mbegu ikaota, alafu fanyaje? Ikasongwa na uchafu. Au mbegu hivi sasa nimedondosha hapa hapa hizi. Kama nikikuta kesho mbegu iko hivi imesimama hivi hivi hivi, hebu nipe mbegu. Haya, nimeipanda, ikaja kesho ningekuta iko hivi hivi. Haitikisiki. Hivi hivi ilivyo hivi. Ujue hii haiwezi kuzaa. Nikaenda shambani iko hivi hivi. Haina hata dalili ya kufanyaje? Ya kuoza. Haina dalili ya kuota. Haina dalili, yaani iko hivi hivi. Ndio maana hautakaa ukavuna. Sana mtu anakuja ibadani hapa habadiliki tabia zake. Anafundishwa habadiliki, hageuki. Ndio maana ni sana mbegu ambayo iko hivi. Ndio maana hautapata chochote. Hata baraka utasikiliza kwa wenzako utakubali kuoza, ndio utaziona baraka kwao. Lakini wewe uliyebakia hivi, utabaki hivi hivi maisha yako yote mpaka unakufa. Mpaka unaingia kwenye kaburi, hautaona mabadiliko ya karama, mabadiliko ya baraka, mabadiliko ya kulipwa na Mungu, hautalipwa na Mungu maana uko hivi. Mshajikinai yuko hivi hivi tu, mshaona Mungu wa kawaida, Zumaridi wa kawaida, mafundisho ni ya kawaida, unakuja tu kanisa sababu unajua huyu ni Mungu tu, nije tu nikifa niende mbinguni. Yaani ugeuki, ubadiliki, uko hivi hivi tu, kesho uko hivi hivi, kesho hautapata chochote. Na sasa siku kifo uko hivi hivi ukafa. Na Mungu amekuja kwako mara kibao kuletea jumbe, akapanda karama yako usiote, ikabaki kama iko hivi hivi. Siku kikata roho unaenda kudaiwa sasa. Na ukikosa malipo yake unaenda kuteketeza katika ziwa la moto milele. Milele unateketea katika ziwa la moto. Sababu Mungu alijitahidi kukufundisha, alijitahidi kukuelewesha, alijitahidi kuja kwa maono. Ya wewe tunasikiliza, kwa mafundisho tunasikiliza, hamna. Toka hapa leo umeoza, ozeni, geukeni, acheni dunia, geukeni. Aiwe mfalme. Kubali ushauri wa mfalme Zumaridi, ndio baba yako. Hauna ushauri mwingine wewe. Ushauri wako ni mfalme Zumaridi. Akitokea mshauri mwingine huko amekupoteza. Kakupoteza, kudanganya. Mshauri ni mfalme. Huyu ndio anakupa ushauri ambao unaleta matunda na mazao. Lakini mtu tu waanze eti hebu nishauri rafiki yangu, utashauriwa na mzimu wa ukoo, tena mzimu wako wewe mwenyewe utaingia ndani ya huyo unayemwambia nishauri, ataanza kushauri shetani ndani yake. Bibi yako hataki maendeleo yako, alafu unatafuta kwa mtu ushauri, ataingia bibi yako ndani ya rafiki yako, ataanza kukushauri. Bibi yako ndio ataanza kukushauri, babu yako ataanza kukushauri, mizimu ya ukoo itaanza kukushauri. Nini kushauri? Nishauri, hebu nijenge. Utajengwa kweli kweli?
Utajengwa kweli kweli. Najengwa nini sasa? Unaona mambo yote tunajenga. Mambo yote unayaona unasema nijenge. Haya mambo si ya kujenga mwenyewe tu. Uzima ambao unaona hapa watu wanakuja wagonjwa wanapona, sio kujenga na uzima. Sauti za Mungu ambazo zinakuja kwetu hapa tunazisikiliza. Unataka kujengwa na nani kama hujajengwa na maono ambayo yanatoka hapa? Nani akujenge sasa kama hujaangamizwa? Utatiwa nguvu nini? Kweli. Tiwa nguvu na mtu. Hey. Tuko safarini hapa kwenda mbinguni na tuna vita. Tuko safarini kwenda mbinguni, tuna vita. Na vita ni kubwa. Hapa kila mmoja anajisimamia yeye mwenyewe. Kama ni palizi la mbegu yako, palilia mwenyewe. Anza kujichunguza sasa hivi, nina kitu gani ambacho kinanitenga na uso wa Mungu ili kusudi mche wangu usiharibike. Mbegu ambayo Baba kaipanda ndani yangu isiharibike. Kuna jambo gani ambalo linasumbua roho yangu ambalo ni baya? Wewe mwenyewe unajijenga na kuacha, sio kuuliza mtu. Wewe mwenyewe unaacha ili kusudi karama ipate pumziko, ipumue. Sio unaenda kutumika kule, karama imesongwa na majani. Karama imesongwa na majani. Utamtumikia nani? Kila mtu anapaswa tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza. Ezekieli aliambiwa na Mungu utakufa wewe. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Ezekieli huyo alipokuwa mgonjwa, Mungu alimtuma nabii Isaya, kamwambia huyu atengeneze mambo ya nyumba yake, la sivyo atakufa. Kwa wewe nyumba yako, nyumba ni hili mwili, hili ndio nyumba ambayo ndani anakaa Mungu Roho. Amen. Nyumba ni mwili wako huu. Ndani ya nyumba kuna Roho wa Mungu. Sasa unatakiwa wewe utengeze nyumba, maana ndani yako anakaa nini? Roho. Amen. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Sija kama kapige deki nyumbani. Kupiga deki nyumbani hiyo ni halali yako, upige deki. Wewe huwezi kufundishwa. Kuteni nyumba, nyumba ni wewe. Amen. Nyumba ni nani? Nyumba ni wewe, ambapo Roho anakaa ndani yako, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sasa Roho wa Mungu umefikia wakati wake wa kazi ndani yako. Sasa kama hujaosha nyumba yako, huyo Roho wa Mungu atakaa? Kama hujapiga deki ndani ya nyumba yako, huyo mume wako atakaa? Sipatanuka? Sipatanuka. Hapanuki? Patanuka. Hujapiga deki, mtoto ameshajinyea pale, amekojoa, sio na nini, alafu anapiga hodi mume wako, anakuangalia, anatoka kama mwanamke mchafu, anaita kimada. Anakaa mwanamke ambaye msafi, anakuacha wewe. Sasa hapo niko kiroho zaidi. Amina, haleluya. Akikuona Mungu kwamba wewe ndani ufai, haumridhishi ndani ya roho yako, anaangalia mtu mwingine na kuacha, anakaa kwa mtu mwingine. Anamsaidia yule mtu, anambariki. Kumbe wewe ni mchafu, ndani yako unanuka, unatoa harufu chafu ndani humu, unatoa harufu uongo, mbea, nini, machungu, nini, uzinzi, ulevi, pombe, uchafu wote huo. Sasa huo uchafu, alafu nataka Mungu sasa tena akae ndani yako, atakaje pachafu, panatoa harufu. Lazima upige deki, usafishe. Na maana kupiga deki ni kuacha sasa ule ubaya, unaacha, unajitakasa, unaacha yote unayofanya ambayo hayapendezi Mungu, unayaacha ili Mungu akae ndani yako. Anakuwa ana nafasi ya kujitamba akiwa ndani yako, anafanya makubwa akiwa ndani yako, anakubariki, anakuinua, anakutoa chini, anakupeleka wapi? Juu, akiwa ndani nini yako. Uongo, umbea, tushachoka. Hai, imani tumechoka, imani, imani, imani. Hili agano la watoto hili. Hili agano sio la watu wazima, hili agano la watoto, tafaidika watoto sio sisi. Unajizibia riziki wewe mwenyewe. Na kama afaidika watoto. Unajizibia riziki wewe mwenyewe. Huyu ni Mungu wa kweli. Hiyo mawe. Tusemeje muelewe? Huyu ni Mungu. Jana juzi nilipata mtu juzi, ni jana. Sasa kama mama alikuja kanisani. Alinipigia simu, mtoto wake amepiga miayo masaa matatu. Yuko huyu mama kanisani? Mara Huyo huko. Binti yako yuko wapi? Hajaja tena. Wewe mtumishi wewe. Alipiga miayo mtoto miaka mitatu. Masaa matatu. Amepiga miayo tu. Akaenda moja kwa moja. Amepiga miayo akiwa ndani ya feri. Kwenye feri akapiga miayo akiwa ndani ya feri. Akafika nyumbani amepiga tu miayo mpaka mishipa ikaanza kuuma. Shetani ameshikilia taya, hana kurudisha. Mama unasema kwa ni mtoto wa mama, njoo. Hana kurudisha. Bado mfalme Ismaili shetani aibu. Mungu jamani tusaidie. Masaa matatu apiga miayo, hebu niambie maumivu yake. Hii misuli yote mtoto inavuta, inavuta, inavuta. Ba analia, ina misuli imeshika, ameshika, ameachama. Yaani moja kwa moja akapiga miayo kwenye feri mpaka afika nyumbani, mpaka masaa matatu kapiga miayo. Mama yake akanipigia simu. Baba, mtoto wangu jamani, mimi shetani nitafuteni shetani mimi. Kuna nini? Yaani mimi shetani mimi niliye yule mama akaanza kujielezea. Sema mama. Ngoja yeye akwambie sasa. Mtoto alipiga miayo watumishi. Hakurudisha taya. Mpaka nimerudisha kwa maombi.
Atukuza mfalme Zumaridi watumishi. Maana siku ya jana alikuwa huyo mtoto anatoka Katoro. Sasa alipofika Busisi akapiga miayo hivi jumla masaa matatu yuko tu hivi. Sasa akatuma message, mama, nimepiga miayo mdomo umekatalia. Nikaogopa. Nitafanyaje sasa, nitakupataje? Sijui kwamba jinsi ya kufanya. Nikasema haraka haraka ngoja nipigie Rebeka. Kapiga Rebeka simu. Mtumishi wa Mungu, nisaidie, mtoto amepiga miayo, sauti imepotea. Rebeka akaomba, omba, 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 nikasema amina. Nikatulia. Lisaa likapita, amna, yuko tu hivi. Nikasema amna, nampigia baba. Baba aliomba. Yaani hata dakika 3 hazikuisha. Kwa hiyo kutoka huko Busisi alifanya hivi, akachukua nguo akafunga mdomo.
Alifunga pia. Mimi angeingia hizi.
Akawa anaambia boda boda hivi. Anamuuliza nini? Yuko tu. Yaani watumishi. Baba, wewe ni Mungu kwa kweli.
Siona analia hivi. Inama mtoto ndio kama ameenda hivyo. Angebaki hivyo hivyo, alikuwa bubu. Mtoto misuli inauma, mara mama yake humu panauma, humu.
Kau kabisa baba, Mathayo umekuwa amekauka. Yaani ukishika hivi kama unashika limti.
Umeona watumishi? Lakini niliomba dakika ngapi tu? Si dakika moja, si mbili, si tatu. Tayari hapa. Baba tayari, tayari baba amerudi. Ngoma ile Rebeka alishindwa, ngoma iliduda. Ngoma ilikuwa nzito. Rebeka alipiga mpaka akachanganyikiwa hamna. Nilipopiga tu kwa mfalme watumishi wa Mungu, nikashangaa. Tayari baba natoka kanisalimia. Baba tukuze mfalme Zumaridi. Hebu ona, mlenda kwenye feri akambana. Anafanya miaya hey, kumbe kuna wachawi kwenye feri. Wakakamata taya. Anashika mama hivi. Ubao. Yaani ubao hamna hizi nyama zilizolegeza, hamna mkuu. Umeona shetani? Sasa kilichofanya ni mamlaka iliyomo ndani, ambayo mamlaka sasa na ilazimisha ikae ndani yako ikafanye. Amen. Na ilazimisha kwamba jamani, tukubali kuoza, tuoze. Hivi Mungu anakutuambia nimefika, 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 anatusikilizia, anatuangalia watenda kazi, anatutazama watenda kazi. Hii imani Hata kabla vituo kuwekwa, wewe ungekuwa ni rahisi kupatwa, watamiminika watu hapa mpaka tutashangaa. Kwa babu wa Loliondo padogo. Mungu anapotuonyesha kwa babu wa Loliondo padogo, watu tuko mimi kwenye matatizo. Na wa kwanza kama hujasamaa kupangiwa mahali, wewe ndio wa kwanza kuwaombea watu, wewe ndio wa kwanza kuwafungua. Na ndio maana Mungu anakukazania, maana anajua uzao wa kwanza ni mali. Amen. Kila mmoja atetee utumishi wake, kila mmoja akubali. Jamani, tubali tu kuoza jamani, tubali basi jamani. Tubali basi mbegu zote humo ndani yetu, hiyo miche ambayo imo ndani yetu izidi kustawi, izidi kustawi, tukapate matunda, tuanze sisi kula matunda. Jamani, hivi ushaikuona wewe hata tu ndugu yako anakulazimisha utajirike kabisa. Yaani tu ndugu yako wa kibinadamu, tu ndugu wako umezaliwa naye tumbo moja, akung'ang'anie kwamba upate hela wewe, upate maisha. Si ndio mimi ninachokung'ang'ania hapa mimi sasa? Kwa sababu kama ni maisha ya kibinadamu unaenda kuyapata mpaka unaacha nje. Na kwanza hata hutaki kuyafikiria hayo. Hayo yapo tena yapo. Hautaki kuyawazia. Unachotaka kuwazia ni kwenda kuwafungua. Wewe mpaka Mungu anatokea akina Isaya, anatokea Mungu kwa umbo la moto. Isaya huyu amesema na Mungu kwa umbo la moto, moto unalipuka mbele. Pa, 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 mimi ni Mungu. Pa, kwa umbo la moto. Huyu Isaya kwenye maombi kwa umbo la moto, Mungu anakuja kwa umbo la moto. Ni moto unakuja mbele yake, ni mlima. Likatokea ni mlima likubwa liko juu yake, ni mlima lina theluji. Theluji imetapakaa kwenye mlima. Mimi ni Mungu. Ni mlima. Kwa huyu Isaya huyu kwenye maombi hayo ya juzi. Likasimama mbele yake bonge la mlima. Mlima umemwaga kama theluji hivi. Lakini yule mlima unamwambia huyu Isaya, mimi ni Mungu, nimekuja kwa la mlima kusema na wewe. Jamani, watumishi wa Mungu, hebu tutathmini sisi ni nani jamani? Umbo la mlima jamani, mlima. Isaya ameongea na Mungu kwa umbo la mlima. Bonge ya mlima imesimama mbele yake. Bonge ya mlima. Alafu anapewa ujumbe na Mungu kupitia ni mlima. Anapewa ujumbe na Mungu kupitia ni moto. Ni moto ni kubwa liko linalipuka, linalipuka, linasambaa, linalipuka. Alafu Mungu anasema naye kwa moto. Jamani, watumishi. Watumishi wa Mungu jamani, tumepata Mungu wa ajabu watumishi. Hawa watu hao wameona makubwa mno kwenye maombi. Wameona makubwa mno, wameona mazito. Au ni maombi. Mimi ni Mungu na anasema mimi natenda. Na mimi ni Mungu. Mwambieni wakati wangu umeisha. Mwambieni kanisa muda wangu umeisha. Mwambieni, mwambie uzao wa kwanza muda wangu umeisha. Kwa hiyo Mungu anawaambia hivyo, ni maana bado anaona kuna vitu ndani yenu. Watu wa zamani waliongea na Mungu kombo la moto, kombo la kijiti, kombo la watu, ukisoma kibiblia. Leo na sisi Mungu anakuja kombo la moto kusema na sisi. Watumishi, uzao wa kwanza. Kubalini kuoza. Kila mmoja atoke humu kabadilika. Tukubali kuoza. Usimshikilie mtu, shikilia Zumaridi. Usishikilie mtu, mshikilie Zumaridi. Usishikilie mtu ambaye hakupi faida yoyote. Nishikilie mimi nikupe faida. Nishikilie mimi nikuinue. Nishikilie mimi nikupandishe. Ajira mfalme sasa hivi. Kila mmoja aone usamani wa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kila mmoja tembea ukiona ulicho nacho ni cha thamani. Sisi ni vyombo. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na lazima tuchombo tukisugue. Hivi kweli wewe kama wewe ni mpishi, unapikaga vyakula na kesho unapikia chombo alafu ukioshi. Kwa hiyo tunaosha vyombo kila siku. Kwa hiyo tunaosha vyombo. Kwa hiyo tupikii vyombo vichafu. Kwa nini tunapika vyombo, tunamaliza, tunaosha. Tunapika tena, tunaosha.
Kwa nini tupikie vyombo vichafu kila siku? Kwa nini tupikie vyombo vichafu? Kwamba umepikia hapa ugali na kesho upikie hivyo hivyo, na ni kwenye kuni na uosioshe, na kesho upikie chombo hicho, utakuja utakula. Utakula chakula. Njoo na mahali na hii na upikie tena mama, upikie tena mama, utakula. Kwa hiyo vyombo tunaosha. Na sisi tunatakiwa tuoge sisi wenyewe sasa, ambao sisi ndio vyombo vya Mungu. Sisi ni mali ya Mungu. Sisi ni vyombo vya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Lazima yake tuoge ili akae katika hali ya usafi. Sema haleluya. Lazima tukubali kuoga. Unaambia acha uongo na uendeleza tu. Acha uzinzi na uendeleza tu. Acha hiki na uendeleza tu. Unajipenda wewe jamani? Hivi Mungu kikukunjaniza na wale ambao wamekataa imani, utalalamika nini wewe? Akaenda kakuosha moto. Tukubali. Watu wengine wanakunywa pombe tu. Unalewa wakati mke wako ni nabii mkubwa. Alafu unakuwa wa kwanza kulewa, unachafua unabii wa mke wako. Ajira mfano. Unachafua unabii wa mke wako. Unakuja wewe mgeresha kusali, geresha. Alafu unatoka kwenda kunywa pombe. Unavuta pombe sigara, unakunywa pombe. Haya, mke wako ni nabii mkubwa, anaona. Mungu amemkirimia neema ya kuona. Alafu anakaa analala ananywa pombe. Una imani hata ule unabii unauvuruga. Ile karamu unaivuruga. Yuko ndani yake. Badala ya tafakari ya habari ya karama yake, anaanza kutafakari tena wewe umemlewea. Wakati hiyo karama ambayo Mungu ameweka humo itakufaidisha hata wewe. Hata wewe utaishi maisha mazuri kupitia hiyo karama ya mkeo. Utaishi maisha mazuri kabisa kupitia utumishi wa mkeo wako. Lakini ona ovyo, unalewa pombe, unamsumbua mke. Mke amekirimiwa neema kubwa, amekirimiwa karama kubwa. Mungu amekaa ndani yake na utumishi, ana karama. Lakini wewe una pombe, pombe, sasa kwa nini? Sasa chana nini? Baba namjua sana, Zumaridi namjua. Kwani baba mimi simjui? Baba namjua sana, Zumaridi ni mwanangu. Atukuze mfalme Zumaridi. Unachafua utumishi wa mke wako. Unaharibu madini ambayo hata wewe yangekutoa kwenye laana hiyo ulionayo. Unasumbua ufahamu wa mkeo. Mungu amemkirimia nabii, unabii. Atukuze mfalme. Hafu na kanisa unakuja unasali kabisa, una hapa upo unaniona. Umo kanisani lakini unakunywa pombe. Atukuze mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Tunasumbua utumishi, karama tunasumbua. Mungu amekukirimia neema, mke wako amempa unabii. Amekukirimia neema. Hiyo ni neema. Alafu wewe unavuruga tena utumishi, mtakuwa maskini mpaka lini sasa? Hayo maisha ambayo mnao Mungu anataka awachomoe watoe. Yaani awachomoe watoe katika hiyo laana ya umasikini. Lakini wewe unakandamiza. Sasa yule akifeli kama yake ishindwe kuna nini na wewe mwenyewe ueleweke na mapombe. Utakufa mpaka masikini. Wakati Mungu ameshakupa dhahabu na lulu. Yule mfano. Hebu tuache. Kila mmoja ajitabikie mwenyewe. Jitabikie. Kubali kuoza ndani yako. Tumuone Zumaridi. Kubali, kubali, kubali. Kubali. Umefikia wakati wa malipo. Umefikia, naongea tena. Umefikia watumishi uzao wa kwanza. Wakati wa kulipwa. Kama upalilii ukabaki na mbegu yako isiyooza, hautavuna chochote. Kama ukubali, hapa tupo tuna summarize. Hapa nipo na summarize. Na summarize. Baraka hii hapo, lakini umechezea. Baraka hii hapo, umechezea. Geukeni. Wewe uliacha mke wako, rudia mke wako mzee, rudia mke wako. Nakwambia sasa, acha uswahili. Rudia mke wako, ishini. Mimi nakwambia, ogopa sana hii madhabahu. Wewe jidai tu. Kataa. Ila utakuja kulia kilio cha milele.
Mimi nakwambia mzee, ninakwambia namaliza. Naongea na nao wanamaliza. Mmekula kiapo katika ufalme hapo. Tukatoa zawadi. Watu walio wote ambao tunakaa humu, sio kwamba wote tuna amani na ndoa zetu. Yeye tunavumilia. Tunakaa kwa kuvumilia kwa kumheshimu Mungu. Au unaongea kwa watumishi wa Mungu? Tunakaa kwa kuvumilia. Kama huyu ni Mungu, nitamkosea Mungu, unaogopa kama nitamkosea Mungu, Mungu nisimamie. Unatulia.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.